Marerete nĩwaigua ũkĩheana ũhoro wa ciana ciake kwĩrutĩra na kũrũgamĩrĩra nyũmba ya Ngai. Tiga nĩwe wamatongoretie wega na kũmamenyithia ũhoro mwega wa Ngai. Nĩ mũĩ ciana nyingĩ nĩ ciũraga na ikaga kũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. No njamba ĩyo, she is the hero of our God. Mwathani arogocwo. Nĩ mũndũ wa ũtungatĩte na kwĩrutĩra mwĩrĩ wake na meciria make ona indo ciake. Koguo nĩ ngũhoya ciana ciake ona ciana cia ciana ciake, rekei tũkobie mũhano mwega thĩinĩ wa makanitha maitũ kwa AIC na makanitha macio mangĩ. Korwo Ngai atũteithia tũkobie mũhano ũcio, wĩra wa Ngai no ũrũgame. Ngai arotũrathima na atwĩke wega. Arĩ ciarĩ wakwa, niĩ ndatũrĩte ndĩ secretary wake na nĩ akoretwo ciama-inĩ nyingĩ. Branch ĩno twamĩtaga branch tene, ĩgĩũka ĩgĩtuĩka DCC, mwarĩ wa ithe witũ arĩ o mũtongoria, na nginya rĩrĩa twamũheire retire akoretwo e ciarĩndĩ wa gũtungata wĩra wa Ngai wega. Mwathani arogocwo. Koguo tũkinyĩte hau nĩ tondũ wa Mwathani gũkorwo thĩinĩ wake na agetigĩra Ngai. Ngai aromũrathima na mwĩke wega.
Ngai akũrathime mũno nawe mam, tondũ nĩ ma ciugo icio watũra nĩ njega mũno na tũtingĩhota gwĩka. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria arĩ ithe witũ na ariũ a ithe witũ tũrũgame. Ningependa tuamke sisi wote tumwabudu Bwana na pambio moja, tukingojea ili tuweze kumtayarisha mchungaji wetu ambaye atatuhubiria siku ya leo, atatulisha na neno la Mungu. Nĩ bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia no tũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ, na arĩa marũgamĩte megũthiĩ na mbere kũrũgama ũguo nĩgetha tũtongorio na rwĩmbo rũu, na Ngai nĩ egũtũrathima.
Mwega ma na tũngĩtĩkia twawona amu Ngai atũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ matikaigua ruo rĩngĩ. Kwa Jesũ
Basi nĩngũria Bishop Mungai
Mikono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina yangu ninaitwa Mungai na ninampenda Yesu. Mimi ni askofu kule Nakuru na ninashukuru Mungu kwa kutuleta siku ya leo. Kila kitu ambacho kinachofanyika kinafanyika kwa mpango wa Mungu. Ni Biblia imetimia leo au neno limetimia leo linalosema kwamba sisi ni wageni na wasafiri chini ya jua. Ndio sababu nyanya yetu ametuacha. Jambo la pili, nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wenu ambaye amefika kwa niaba ya jamii ya Askofu Alice. Askofu Alice pamoja na jamii yake ni marafiki wetu wa karibu sana. Amekuwa askofu pale Nakuru kwa muda mrefu na ameweza kumhudumia Bwana. Na sasa kwa sababu tuko hapa kwa wingi, singependa nami kuchukua muda mrefu. Ningependa kuweza kuwafahamisha wachungaji ambao tunao leo. Baada ya kuwafahamisha, nitawaambia kingine kitakachoendelea. Kama wewe ni mchungaji, nataka nitambue uwepo wako kwa sababu umefanya vizuri kufika. Tafadhali mchungaji, simama ulipo. Tafadhali, kama ni mchungaji, kwa sababu ya kuja, naomba tu muinue tu mkono, mtakuwa mmefanya hivyo. Asante. Mungu awabariki mnapokaa. Asante wachungaji. Elders Council ndio ningependa kwanza waje, na mmoja wao tu ndiye atakayeongea, atatutambulisha Kwa wengine. Kwa hivyo Reverend Gitau ndiye atatufahamisha kwanza, kisha baadaye tutaenda kwa maaskofu. Maaskofu mahali ulipo.
Mungu ametupatia mzigo wa kaunti yetu, na hasa wakati huu wa uchaguzi. Sisi tumeamua ya kwamba kanisa hatutawekwa mfukoni na wenye siasa. Tunataka kuweka wenye siasa kwa mfuko, kwa sababu sisi tuna huo uwezo na tumepewa hii mamlaka na Mungu. Tumekataa pulpiti zetu zitumiwe wakati huu na hawa watu wa siasa.
Reverend Nancy Maina from Nakuru. Reverend Eunice Wegenyi from Nakuru Church of God, East Africa.
Bishop Peter Kibe kutoka Nakuru.
Jackson Maina Mwangi kutoka Nakuru. Mke wangu ni yule amesema Nancy Maina. Thank you.
Bishop Opicho kutoka Nakuru, Mungu awabariki sana.
John Kuria Kamau, Nakuru.
Na Bishop Opicho ndiye vice chairman wa kikundi hiki. Pia asubuhi ya leo niliitwa na governor kwa ofisi yake, kwa sababu alijua nakuja huu mkutano, na akaniambia kwamba nilete rambirambi zake kwa Askofu Wallace na jamii yote. Aliniita purposely anitume hivyo.
Ningeomba bishops mlioko hapa tafadhali, isipokuwa wale ambao wamesimama hawatarudi tena.
Na pia
Naona Askofu Njogu na wengine kama upo, tungependa pia kutambua uwepo wako.
Praise God. Bwana asifiwe. Bwana awabariki. Naitwa Askofu Ndiritu. Kwetu ni hapa.
Bwana asifiwe. Ninaitwa Jackson Jai Buthia, kwetu ni hapa ng'ambo. Tumekuwa pamoja na Dr. Wallace tangu tukiwa primary school, na mimi hufanya kazi Nairobi na kanisa la KAG. Thank you.
Bishop Job is my name, na mimi ni mmoja wa kati ya familia hii. Ni marafiki wangu wote, nilimhubiria tukiwa vijana, na ninashukuru sasa kuona vile Bwana amembariki. Thank you.
Praise God. Naitwa Bishop Dashi, Regional Bishop wa Joy Celebration Church, Rift Valley. Ni wa huu mji. Mungu awainue.
Bwana asifiwe. Naitwa Kasisi David, anafanya na kazi na KAG. Ndio mdogo wa askofu wetu Mungai kule Nakuru. Mubarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji John Ngere na mimi ndiye treasurer wa jimbo hilo la Nakuru. Bwana wabariki.
Majina yangu ninaitwa Kasisi Nyando, mimi ndiye katibu katika jimbo letu la Nakuru. Bwana awabariki.
Asanteni sana wachungaji, asanteni sana maaskofu. Nataka kurudisha microphone kwa pastor ili atuongoze sehemu hiyo nyingine. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Msalimie aliye karibu nawe, mwambie Bwana akubariki kwa kuja kumsindikisha Mama Ndashi. Daniel Gitau ambao anatuongoza kwa ratiba. Nikiongea kwa kifupi ni kusema tumeshamhudumia mama mzazi wetu ambaye amelala hapa. Reverend George ameshamhudumia miaka 44, nimeshamhudumia miaka 27, na kama wengi walivyoongea alikuwa jabali la imani, na tunafurahia mambo makubwa ambayo aliweza kutufundisha alipokuwa akihudumu. Jambo la kwanza, alikuwa amesimama imara katika imani. Jambo la pili, alikuwa shujaa alipokuwa akiongea kuhusu kazi ya Mungu, hakuwa na uoga ndani yake. Alikuwa anasema nitaongea ukweli, nitaongea ukweli ndani ya Bwana, na alitufurahisha sana. Jambo la mwisho ni legacy ambayo amewachia watoto wake na ambaye ametuachia, tutakuwa tukimkumbuka juu ya kuchukua kazi ya Mungu kwa mzigo mkubwa. Amekuwa mfano mwema kwa watoto wake, wamesimama na kanisa la Bwana kwa kazi ya Bwana, ujenzi, kuhubiri Injili, na tunasema legacy ambayo ameacha familia yake iweze kuiendesha. Kwa hayo mafupi, Bwana wabariki nyote na Bwana awatendee mema. Asanteni.
Haya, asante sana pia kasisi wetu. Ningeomba yule mzee ambaye Baba Thomas ambaye anatusomea somo letu la siku ya leo aweze kusimama na ili atusomee somo hilo.
Somo letu litapatikana katika Injili ya Yohana 11 mstari wake ni 17 hadi 25, na nitasoma kwa lugha ya Kikuyu. Jesu akinya agĩkora arĩkĩtie kũnina matukũ mana mbĩrĩra. Nake Maritha akĩmwĩra, nĩnjũĩ nĩakariũka gũkĩriũkanio mũthenya wa ithirĩro. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo. Ngai arathime ithoma rĩake.
Amen. Ngai akũrathime. Bwana akubariki pia na wewe kwa sababu ya
Na hĩndĩ ciothe. Na tondũ nĩ twaheirwo kĩheo gĩa kũina no kũina ngũina, njĩtagwo Njambi na nyina ndĩ mũhonoku. Njĩkĩrĩra rwĩmbo rũrauga mũtigecirie Jehova ndaiguaga, niĩ ndĩrenda kũmũririkania mahoya Jehova nĩ aiguĩte marĩa tũhoeire bũrũri.
Mũciari wa mwana agatigwo na maithori, no rĩakwa itũ kaĩ tũtetigĩrĩte Ngai. Kũmwĩhoya twĩhinge kũrĩa ona kũnyua, tũhoere
Ngai wakwa, Ngai wa muoyo mwĩke maũndũ mega na mũrathime na mũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka, nĩ tondũ wehoka Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria.
Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo.
Thikĩrĩria ũigue ũrĩa Ngai ekuuga, niĩ nĩ niĩ ndakũmbire na nĩ ndarĩ na gĩtũmi na mũbango mwega igũrũ rĩaku. Njeterera o hanini, njeterera niĩ nĩ ndĩroka, ndĩroka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩ. Kũhingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire nawe.
Walio hai. Na kwa sababu sisi ndio tuko hai leo na Mungu ametubariki, tunaweza kusikia, tunaweza kuongea. Nafasi ambayo tunayo sasa ni tusikie kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu. Biblia inaposema ni Mungu anayesema. Kwa hivyo yule mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemwandaa siku ya leo kwa ajili yetu, ningeomba sote tukasikia neno la Bwana anaponena na maisha au na moyo wako. Kwa hivyo fungua moyo wako, mtumishi wa Mungu ambaye anayeenda kutuhubiria anaponena. Leo tumebarikiwa na mabishop wengi, lakini tumekubalia mmoja wetu ndiye atakayenena, manake hatuwezi tukaongea wote. So tuna askofu wetu kutoka Nairobi. Sijui kiangalia hivi ndivyo naongea. Yeah, so nafikiri tukiangalia hivi au hivi inaongea. So lakini ukiangalia hivi inapoteza. Tuna askofu wetu kutoka Nairobi ambaye yuko hapa pamoja nasi, na ningependa tumpatie nafasi ili atuletee ujumbe, maana leo ndio ameandaliwa kuwa baraka kwa maisha yetu siku ya leo. Kwa hivyo ningependa zote tuweke mikono yetu pamoja. Ni vyema kumkaribisha mtumishi wa Mungu na mpako wa mafuta leo ili aweze kutunenea ujumbe wa Bwana leo. Ni Askofu Nuhu, tuweke mikono yetu pamoja anapokuja kuleta habari njema katika jina la Yesu. Bwana wa mabwana, ninamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, Ninaomba Roho wako Mtakatifu akaweza kumtumia, maana ni mbarikiwa wako. Katika Kristo Yesu tumeomba, na zote tuseme, mpe makofi anaposimama. Karibu sana.
Hii ni siku ya ajabu sana ambayo Bwana Mungu ameifanya, kwa sababu kama vile tumesikia ushuhuda wa Shosho, ni shujaa amelala, ni mtu amepigana vita vizuri vya imani, na ndiye ameitwa na Bwana kupumzika kazi nzito ambayo amefanya. Majina yangu ni Peter Nuthu Mwangi, na mbele Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na hii jamii ni ya karibu sana. Wakati ndugu Waris alienda Bible School mwaka wa 7980, na shida nyingi tulizokuwa nazo Bible School, mimi nilikuwa mtu wake wa kazi ya mkono. Wakati tunaingia Buruburu kujengea watu manyumba na kuta, na alikuwa akinilipa shilingi 5 tukifanya kazi hiyo kwa siku, na mimi nilikuwa nasukuma wheelbarrow. Lakini kwa sasa nachunga kanisa la KAG Mathare, na shosho tunajuana, jamii hii tunajuana sana, na ni marafiki wa karibu. Na aliposema hey, shosho ameenda na Yesu, alijua tu sitakosa kufika, kwa sababu Jumanne ile nyingine ndio shosho aende Jumamosi, tulikuwa tumeenda kuona shosho pale Nakuru. Nataka nizungumzie juu ya maisha baada ya maisha haya. Niseme kuna ufufuo baada ya kufa. Shosho amelala, lakini huu sio mwisho, ni mwisho wa maisha ya mwili huu hapa duniani, lakini baadaye kuna maisha mengine mapya. Sasa swali langu kwako ni hili: wakati wa ufufuo wewe utafufukia wapi? Itakuwaje wewe wakati wa baada ya maisha haya na unafufuka kwa maisha yale mengine? Wakati mmoja nilienda kutembea, niseme masomo Israel, Jerusalem, na ikawa masomo yetu ya wakati ule tulikuwa watu 25, ni the Bible and Holy Land. Unasoma Biblia na dunia ama nchi takatifu ambayo inashika Israel na Misri na Cyprus ama Kipro. Na nilishangaa sana wakati tulifika nchi ya Cyprus, mji wa Larnaca, sehemu ambapo kuna miji ama town ya Paphos, town ya Salamis, ambapo Paulo alienda kuhubiri zamani. Kile kilinishangaza sana kule Larnaca, mji mkuu wa Cyprus, ni wakati tulienda katika soko ambayo ndugu wetu Lazaro, ambayo tumesoma habari ya kufufuka. Lazaro alipofufuliwa na Yesu, yule Lazaro wa Bethania aliishi tena na akawa askofu na mhubiri wa habari njema, na akawa misionari katika nchi ya Cyprus, na akawa anafanya kazi ya Bwana akiwa makao makuu ya Cyprus. Ilikuwa ya historia siku hiyo, kwa sababu tangu Lazaro afufuliwe alikuwa hacheki. Sijui kama leo umecheka tangu asubuhi mpaka leo, na sijui wewe hucheka mara ngapi kwa siku ama kwa wiki ama kwa mwezi. Lakini Lazaro tangu kuzaliwa na akawa askofu, tangu kufufuliwa na Yesu na akawa askofu, si tangu kuzaliwa, tangu kufufuliwa na Yesu akawa askofu, Alikuwa hajacheka. Lakini siku moja akiwa kwa soko ya Lanaka aliona mwizi ambaye aliimba nyungu. Nyungu ile yale kuturugaga nayo githeri ya riũmba. Akaona mwizi ananyemelea, ananyemelea, na ni kwa soko, ni wakati mali rahisi, mali ya jioni, bei ya jioni, bei hasara, nyungu kwa bei. Mwenye kuuza alikuwa anauza mali yake, ni bei hasara, nunua karibu mama, bei ya. Wakati alikuwa akiuza na kuita customer, mmoja alinyemelea nyuma na akanyakua nyungu moja kati ya nyungu nyingi, lakini inaonekana alikimbia, sijui kama alikuwa ni Mkenya ametembea kule, kwa sababu marathon ile mtu huyo 100 meters ile alienda, hakuna mtu alimfikia, na alienda mbio sana na amebeba nyungu. Watu soko nzima wakashangaa, huyo huyo shika, naye anaongeza speed, akaenda mbio zaidi mpaka kwa mara ya kwanza tangu Lazaro afufuke, watu wakaona Bishop Lazaro alicheka wakati alipoona mtu ameiba nyungu. Wanasema alisema maneno haya, sasa hebu angalia kile mchanga, umeiba mchanga mwingine na ile pia amekata, akianguka atasirani tu. Lakini alikuwa ameenda mbio sana huyo mwizi wa nyungu. Wakati huo ndio Lazaro aliweza kucheka katika historia yake ya Lazaro aliyefufuka. Kwa nini alikuwa anastuka sana na alikuwa na mstuko huo hata baada ya kufufuka? Katika wale Yesu aliweza kufufua, mtu amekufa amefufuka, kulikuwa yule mtoto wa Yairo, kulikuwa tena kijana wa mji mdogo ulioitwa Nain. Hii yote iko miti iko Israel. Bethania ni maili 2 tu kutoka Yerusalemu, mji wa Yerusalemu. Lakini katika Yerusalemu ya sasa Bethania si mbali kwa sababu imeshikana na mji wa Yerusalemu. Lakini wakati wa Yesu mji wa Yerusalemu ulikuwa mdogo, kwa sababu ilikuwa ni mji ule Daudi alijenga wa ekari 2.5 na umepanuka kidogo. Sasa leo ukienda Jerusalem ni city kubwa, ni city kubwa, ni mji mkubwa kama Nairobi. Lakini eneo ya Yerusalemu ya zamani unaweza umezingirwa na ukuta na unaweza tumia masaa 2.5 kuzunguka Jerusalemu ya zamani ukitembea juu ya ukuta. Na Bethania ni pale karibu na mlima wa Mizeituni. Juu ya Gethsemane unapanda kidogo ya Daudi ng'ambo ile, kaburi ya Absalom, alafu unaenda kidogo tu katika mlima wa Mizeituni unakuta mji mdogo wa zamani uliitwa Bethania, lakini leo ni sehemu tu ya mji wa Jerusalem. Bethania kulikuwa na washirika na wafuasi wa Yesu. Tunajua juu ya Mama Martha na ndugu yao ni huyu Lazaro, waliishi Bethania na walikuwa marafiki wa Yesu. Na wakati huu tumesomewa katika neno la Mungu Yohana 11 inaongea juu ya Lazaro na mji wao wa Bethania na ule muujiza Bwana alifanya Bethania. Lazaro akawa mgonjwa kama shosho, kabla ya kufa alikuwa mgonjwa, na sijui kwa nini ni lazima mtu awe mgonjwa kabla ya kufa, kama si ajali inaua wewe. Ni wachache tu kila hadithi ya kwamba hata hajapelekwa hosi na ameanguka aidha kwa bathroom aliko tu, sijui kwa nini. Baada ya wanadamu kufanya dhambi ni lazima kufa, lakini baada ya kifo kuna kuishi tena. Je, utaishije maisha hayo ya baadaye? Na ni sharti ufe. Mungu akamwambia Adamu mwanzoni, wewe Adamu,
Siku ile utakula ile tunda we utakufa. Adamu akawa anatembea anatembea wakiwa na rafiki yake na madamu wake Hawa, wanafurahia ushirika na Mungu, uhusiano wao na Mungu. Lakini kila wakati kwa maisha haya lazima tukae tukijua tuna adui wa mapenzi ya Mungu na ndiye Shetani, na ni lazima tumshinde adui Shetani. Mama akaambiwa, hapana, ukila si vile uliambiwa na Mungu. Wewe kula uone utakuwa kama yeye. Naye akasema, na kweli, wacha nijaribu kile Shetani kupitia kwa nyoka anasema. Na mara nyingi ukisikia watu wanaoabudu masanamu wako ushirika sana na manyoka. Wale watu wanashiriki na nguvu za giza, manyoka hawaachwi sana. Na hata mwanzo nyoka ndiye alihusika. Shetani akaingia ndani ya nyoka, akaenda akamwambia mama, jaribu. Mama akaoja, kweli ni tamu. Akapelekea mzee, hey, mume wangu, rafiki yangu, my best, my dear, my lover, hebu wacha na wewe. Ni gani hii na sasa aona kama tumekula hii tunda, si ile tuliambiwa tusikule, na nimesikia leo tukila tutakuwa kama Mungu hata sisi, kwani yeye ni nani? Tujaribu. Hata baba hakurudisha, lakini baadaye ndio magombano inatokea. Hata baba anasema si ni hii mama ulinipa hii tu, lakini mwanzoni hakujibu. Hata yeye aliumba, alitaka kuona kama atakuwa kama Mungu, na mambo ikaingia. Mungu akasema, sasa nilikwambia hutaishi siku hiyo utakufa. Na tunapoingia kwa maandiko, neno linatuambia siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Ukipewa tu hukumu na Mungu for one day, Mungu akupiga kiboko chwa, siku moja tu Mungu afuatane na wewe, afuatane na wewe, utakuwa ukiuliza, na labda umegojeka tu na umepigwa na Mungu kiboko ya 1 hour, ni saa moja. Wewe Ngai, wewe Ndadira, wewe baba, na leo ni lini? Ĩrĩ thaa cigana? Nĩ saa ngapi? Atĩ nĩ saa mbili. Aiya, na ithuĩ tũtianyua cai o rĩu thaa ĩmwe. Ĩĩ. Thaa igĩrĩ, ĩkaĩ gũtarakĩa. Mũtindeithie. Hukumu tu ya Mungu ya one day inafanana kama umesumbuka miaka 1000. Na ukipewa raha na Mungu, raha ya miaka 1000, starehe, kufurahi, na wewe unafurahia huyo Mungu miaka 1000, utaambiwa he baba, miaka 1000 imeisha, wacha oro rĩu ndakianjia rĩu, akili hĩndĩ twambĩrĩria hĩkaĩ mathaa marathiĩ na ihenya atĩa? Kwani masaa yaenda haraka kivipi? Saa hii tu tumeanza, unaniambia ni miaka 1000. Ukipewa raha ya miaka 1000 ni sawa na siku moja. Sasa unajua, wasomi mnajua, ukisoma hadithi ya Adam aliweza kukaa miaka 900. Waje tugane na cucu haha okorwo nĩ agũkĩnyua maya, tigũkĩigĩrĩrwo haha onake akĩnyua nyota. Ukipewa raha hiyo ya 1000 years utaona kama masaa yaenda haraka. Adamu akawa amekaa miaka 965. Siku ile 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 tu alipewa moja ya raha ya 1000 years haikuisha, akarara. Hukumu ya tugoja, na baada ya kufa kuna kuishi tena. Wengine wataishi katika raha milele na milele, wengine katika huzuni milele na milele. Lakini wakati huu ndio wa kuchagua ni njia ipi nataka kufuata. Yesu akaambiwa alipokuwa pale Yerusalemu, ametoroka kwa sababu Wayahudi wangemuua, akatorokea maeneo yale alikimbilia.
Akaambiwa na ujumbe uliomfikia, rafiki yako Lazaro wa Bethania ni mgonjwa sana. Akasema ni mgonjwa, rafiki yangu Lazaro, twendeni shughuli zetu, kwa sababu hiyo ugonjwa wake, huo ugonjwa wake sio wa kufa ile mauti, sio wa mauti. Akafa. Na vile maisha yalivyo kule Middle East na hata maeneo ya hapa kwetu, pahali kuna jua sana, pahali kama Northeastern, watu hawana haja ya kujenga mochari. Ya nini mochari? Mtu hufa na wale wako karibu, kabla ya saa 12 mnang'ang'ana na mauti yenu, mnaenda mnazika, maombolezo inaanza. Na ni hivyo hivyo tu hata Middle East kuna joto sana. Lazaro amekufa, ndio hayo haraka, wekeni yeye kwa kaburi. Akafungwa sanda na nguo za mfu na akawekwa kwa kaburi. Sasa watu wakaanza, Lazaro, Lazaro, Martha jipeni moyo, Mary jipeni moyo. Ui, si tulisikia nyinyi mnamfuataga Yesu, ndio, lakini hamjatumana na tulijua alifufua mtoto wa Yairo hata kule Naini, si alifufua? Sasa woi, mnamtumania. Wakasema ndio, tumetuma ujumbe, lakini amesema hata atakuja, lakini hajafika, na leo ni siku ya tatu. Woi, mmetumana, woi, pole. Maombolezo yakawa yanaendelea. Baada ya siku ya Lazaro amefuka, amekufa, na leo ni siku ya nne, ni siku ya nne tangu akufe, na tumemweka kwa kaburi. Oi, umefika karibu tu Bwana. Naye Bwana anamwambia, yako atafufuka. Hii si jambo kubwa, ndugu yako ataishi tena, atafufuka. Akasema ndio, ndio Bwana, najua kweli siku ya kiyama ndugu yangu Lazaro atafufuka, tutaishi naye. Naye Yesu akamwambia sawa tu Martha, siongei hapo mbali, nasema leo, unajua mimi ndiye ufufuo na mimi ndiye uzima. Yesu niwe kuriuka na Yesu niwe muoyo. Na kama una Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiogope. Kama watu hufufuka, Yesu ndiye ufufuo. Kama watu huishi tena baada ya maisha haya, Yesu ndiye huo uzima. Akamwambia ni mimi. Martha akasema sawa, lakini
Kule kuzimu alienda akajionea na akaona yale yametendeka, na hukumu na moto na jahannam na kule vile mambo iko, akastuka. Hata wakati anaitwa na Yesu, mawazo yake tu alikuwa
MCA mtarajiwa, seneta mtarajiwa, tuna gavana mtarajiwa, leo ningi haha haha ithuothe twina marehemu mtarajiwa. Ũyũ nĩ athiĩte nĩ atũtiga, ni marehemu amelala, shosho wetu, mama wetu, lakini wewe na mimi ni wataraji. No next tinina ti ehe otige ũkĩendaga no nyende ngĩhunjahunjie, lakini wote ni marehemu wataraji. Hata tukitoka hapa wengine Ndionire ũngĩ Jumatatu mzee mwingine Monday anasukumwa ati aende apigwe picha ya endoscopy alafu arudishwe kwa daktari. Sasa kijana wake na mke wake wanamsukuma ile katroli, anamwambia mzee, naye mzee anasema mimi pastor, mimi sikufi, nikiwa na Yesu kwani nitakufa? Mimi hakuna mahali naenda, nina Yesu sitakufa.
Kijana wangu
Hata nasikia kama kichwa nayo inauma. Na saa hiyo mzee anatapika damu, alianza kutapika damu Jumamosi usiku, sasa ni Jumatatu saa 5 mchana. Anaambiwa hey, baba. Alafu akiongea hivyo, wakati alifika tu karibu kwa kitanda hii ya kuwekelewa daktari aendelee na kazi, akasema hii
maitu, unajua hata saa hii naweza kuigaya ino ndigaya ona riu.
Akamuuliza, sasa wewe mzee, kwani unajigaya saa hii na si umesema Yesu, mtu wa Yesu hakufagi haraka hivyo utaishi? Akamwangalia akanyamaza. Haya, kitanda ile ya kuwekwa ya theater ndio daktari afanye kazi.
Manasi wakaongezeka wakaja wasaidie kuwekelea yeye. Wakati nasi wanachukua wanamuuliza, anauliza watoto hao wawili, mtu na mke wake, he, mũkĩmũrehe rĩ, nĩ akwaragia? Rĩu ona ũngĩũria ũguo ithe tokũgwa hau.
Si ninyi mmemleta hii?
Mkimleta alikuwa anaongea. Ndakwĩra mbu ĩrarĩ hau. Si ndio hata saa hii mzee, mzee, nĩkĩ? Ũkĩra baba, baba, nĩkĩ? Baba, baba. Ũgakĩgeria kũmwĩta kana rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ oĩ nĩyo George, George, George. Ĩ ũkĩrore nĩ rĩrĩkũ ũkũigua na ihenya ũkĩre. Ndũĩ Jesu etire Lazaro. Ni baba yao. Mzee, baba. Hakuitika. Sasa ikawa mtu yule walikumbuka kwa akili. Pastor akasema, akapiga simu. Niliko Pastor Ruth. Nikajijazia. Sasa na mimi nikasaidia yeye kulia kwa simu. Pole baba, mũthenya atũtiga Jesu ndũgĩũke Ngai ndũgĩũke harũrũka. No nĩ thimũ ũkĩhũragĩrwo no ndanakwĩra kĩrĩa aragwĩtĩra. No tondũ nĩũĩ harĩa ulijua pahali wanaenda. Sasa nikajijazia nikajua, mzee ameenda. Ameenda, ameenda. Ndio tukaomba kwa simu. Sasa nikawauliza mko na nani? Niko tu na mume wangu. Ati waliambiwa na daktari, endeni hapo kidogo, mnigoje hapo kwa ofisi. Daktari. Ndio daktari atafute maneno ya kuwafariji. Kuhenerio ni raithi. Kaa tayari, nikae tayari. Kuna kufa na kufufuka. Uzuri, Lazaro alipewa kuishi maisha hii ya dunia raundi ya ngapi? Sasa wewe na mimi hatujui nani atapewa raundi ya pili. Hata leo kama unachekaga sana, cheka kabisa. Kuna Yesu. Mungu anakupenda sana. Hakupendi tu kwa maisha haya unayoishi. Anakupenda uishi haya na uishi tena naye baada ya maisha haya. Lakini ndio utaishi na Yesu. Namwe makariũkĩra kũndũ gwa kũmakia. Wengine watafufuka pahali pa kuhuzuni sana kwa hukumu. Waibrania 10:27, kwa sababu imeamuliwa ya kwamba kila mmoja atakufa na baada ya kifo hukumu. Uhusiano wako na Mungu uko vipi? Na amekupa maisha, amekupa uhai. Mahali hapa tumekuja na amefanya tuje wote. Hata wale hawajui shosho wetu, wale hawajui mama yetu, lakini ni marafiki wa watoto wake, walijua. Wengine wamekuja hata hawamjui, lakini wanajua watoto wa watoto wake, wajukuu nini, na ndio umeleta mwenzako tuje tuomboleze na tuje mazishi ya shosho. Tumesikia shosho aliandaa njia yake. Nilipoenda Jumanne, kile nilihakikisha nimefanya ni kumuimbia nyimbo kadhaa. Igũrũ kwaje tũgacemania kuo na kaĩ Jesu nĩ mwega. Alikuwa anafungua tu mdomo anacheka kidogo, anaitika nĩ kwega kwa Jesu, ye toguo twathiĩ. Lakini nilihakikisha naimba yote namaliza, kwa sababu niliona sasa shosho anaenda. Miaka yetu ni 70. Ukipewa bonus 10 ni 80. Ikipita hapo, hata wale wanapita hapo kwenda juu, mara kwa mara utasikia wengi wakisikia sasa no nyina wa Ndacirĩ nĩaretirwo ate nyina wa Ndacirĩ nĩararire labda huyu ni guka wa miaka 110. Ukaigua mũthuri ũcio oiga atĩ kada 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 arĩarire oi ndarĩ korwo rĩthiĩ ĩkaĩ nyũmba yakwa ari gũthondeka ĩtarĩ yarĩka ye mwathani Ngai arĩ gũtũthondekera ũikaro. Alisema atatutengenezea makao, kwani yangu alishindwa kumaliza. Nimesikia hiyo. Rĩu ũgathiĩ wera mũthee twathi mathiko mang'ania arakwĩra atĩ oi kana kana.